Wakati ambao utakuwa umenyamaza.
Before I invite Pastor Ezekiel to come and take us beyond the levels of men, I want to make some two statements.
Kabla sijamkaribisha Mchungaji Ezekiel kuja kutupeleka viwango vingine, ninataka kufanya taarifa mbili.
When the Lord put this burden inside of me,
Wakati Mungu aliweka mzigo huu ndani yangu
and I planned to have this meeting,
na nikapanga kuwa na mkutano huu,
the Lord opened up my eyes to see beyond just Nairobi.
Mungu alifunua macho yangu ili niweze kuona zaidi ya Nairobi.
Then I sat down with the church in Nairobi and I shared out with them.
Nikaketi pamoja na kanisa la Nairobi na kisha tukashiriki pamoja.
Then I remember in that meeting we had this boy here called Junior.
Ninakumbuka katika mkutano huo tulikuwa na kijana huyu hapa Junior.
When we were in that meeting,
Tulipokuwa kwenye mkutano huo,
and the man that came in our mind
na mtu aliyekuja katika mawazo yetu
to be the genesis of this meeting
kuwa mwanzo wa mkutano huu
was Pastor Ezekiel.
alikuwa Mchungaji Ezekiel.
When we were in the house,
Wakati tulikuwa kwa nyumba,
something that I did not, I had no idea who will be our guest speaker.
kitu ambacho sikuwa nacho na mawazo ya kwamba ni nani angelikuwa mgeni wetu wa kutupa hotuba.
Then when we were in that house,
Tulipokuwa kwenye nyumba hiyo,
then Pastor Ezekiel came into our mind.
kisha Mchungaji Ezekiel akaja kwenye mawazo yangu.
You know, pastors are very busy.
Unajua wachungaji ni wani
They are very busy.
wako katika ile hali ya kushikamana sana.
But I took a phone and called him.
Nikachukua simu na kumpigia.
And I found him on phone and he told me he's in Namayingo.
Na nikampata kwenye simu akaniambia yuko kule na Maingo.
Then I told him we are having a meeting
Nikamwambia tuna mkutano
in Nairobi and I want you to be the guest speaker.
huku Nairobi na nataka uwe mgeni ambaye atatuhutubia.
He kept for some seconds.
Alinyamaza kwa muda fulani
Then he told me, I will come.
na kisha akaniambia nitakuja.
Can we appreciate God because of Pastor Ezekiel?
Jamani, mpe Bwana sadaka ya makofi kwa sababu ya uwepo wake.
After almost 2 weeks there,
Baada ya muda wa wiki mbili hivi
I reached out to Pastor Enos.
nikaweza kumfikia Mchungaji Enos,
Now, Pastor Enos, what I found from him was very much different.
na nilichokipata kwa Mchungaji Enos kikawa ni cha utofauti mkuu.
I sent him a text.
Nilimtumia ujumbe mfupi nikamwambia
Then I told him, if he can get time,
iwapo unaweza pata muda
be part of the Nehemiah Generation 2025.
kuwa sehemu ya kizazi cha Nehemia 2025.
The message that I received from him was not good.
Ujumbe niliopokea kutoka kwake haukuwa mzuri.
Because I requested, he said, you don't request me to come in the meeting.
Nilikuwa nimemsihi na akajibu kusema kwamba haustahili kunisihi nije kwenye mkutano.
Just order me to come.
Niamrishe tu nije.
There is a time you talk to me as a father,
Kuna wakati unazungumza nami kama baba
and there is a time you talk to me as a friend.
na kuna wakati unazungumza nami kama rafiki.
Let us appreciate God because of Pastor Enos together with the wife.
Wacha tumtukuze Mungu kwa sababu ya Mchungaji Enos kwa nyumba.
Pastor Enos together with the wife that are in the house.
Mchungaji Enos pamoja na mkeo walio kwenye nyumba.
That's why I'm giving this testimony.
Ndiposa ninapeana ushuhuda huu.
And something rang in my mind.
Na kitu kikakimbia kwenye mawazo yangu.
Another guy that the mind, I can call a divine mind came inside of me was Elijah.
Mtu mwingine ambaye mawazo ninaweza ita mawazo ya kipekee yaliyonijia alikuwa Elia.
Then I told Elijah, you will be part and parcel of the meeting in Nairobi.
Nikamwambia Elia, utakuwa pia sehemu ya mkutano wa Nairobi.
The response was,
Ule ujumbe wa kurejesha ulikuwa, Baba, nitakuja.
Baba, I will come. Let us appreciate God because of Prophet Elijah.
Wacha tuwashukuru kwa sababu ya mtumishi Elijah.
I remember he was just after the Uganda mission. He had just come back from Uganda.
Nakumbuka alikuwa tu ametoka katika mkutano wa Uganda, na leo
And today, all those men that I talk to are in the house.
And we bless the Lord together in the mighty name of Jesus.
Hao watumishi wote ambao niliozungumza nao wako katika nyumba. Tumshukuru Mungu kwa sababu yao.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, because we want to hear the word of God,
Sasa kwa sababu tunataka kusikia neno la Mungu,
then from there we shall enter into introduction where we are going to introduce our pastors and our friends and guests in the house.
kisha baadaye tutaweza kuingia katika utambuzi au kujuana wachungaji, kuweza kujitambulisha.
If you have, are they called feet or legs? Are they feet or legs? If you have legs, stand.
Iwapo una miguu simama.
Zinaitwa feet or legs? Kiingereza.
Kwa Kiswahili ni miguu.
Tell your neighbor, neighbor, you are a chain breaker.
Ambia jirani, jirani, wewe ni mvunja minyororo.
Tell your neighbor, neighbor, you are a chain breaker.
Wewe ni mvunja minyororo.
Mvunja nira. You are a chain breaker.
Mvunja nira. Wewe ni mvunja nira.
Somebody say amen.
Tuseme amina.
Now, the Lord put something called the building anointing.
Mungu aliweka kitu ndani yangu ambacho ni mafuta ya ujenzi.
America is superpower.
Amerika ni mji ambao umetawala,
It's a superpower nation.
mji wa utawala.
But when they see oil somewhere,
Lakini wanapoona mafuta mahali katika taifa lolote lile, wanayakujia.
in any nation, they will come for it. I want to say this.
Nataka kusema hivi, usifanye mzaha na mafuta.
Don't joke with the oil. We have oil in this house.
Tuna mafuta kwenye nyumba hii.
Hallelujah.
Hallelujah.
You didn't hear what I said.
Haukusikia nilichokisema?
When the superpower called America,
Ule mji wa utawala uitwao Amerika,
when America and Donald Trump sees oil,
Amerika pamoja na kiongozi wake Donald Trump wakiona mafuta,
regardless of whatever you are doing, they will come for that oil.
haijalishi unachokifanya, watayakujia.
Listen to me.
Nisikize, mafuta ni ya gharama.
Oil is expensive. We need oil.
Tunahitaji mafuta.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hujapigia Bwana makofi mazuri.
Clap to the Lord.
Let me tell you.
Acha niwaambie,
It is very awkward.
ni ya kushangaza sana,
Very awkward. Yani si mzuri sana
si mzuri sana,
kuoga na sabuni ya kuosha sahani. Si mzuri sana kuogea sabuni ambayo inaosha sahani. Mwambie jirani, si mzuri sana
si mzuri sana kuogea sabuni ambayo inaosha sahani.
kuogea sabuni ambayo inaosha sahani. Geukia mwingine umwambie jirani,
Jirani,
Royco ni mbaya sana, inakudanganya ufikirie una harufu ya nyama. Mwambie Royco si mzuri sana, inaweza fanya ukose kununua nyama.
Royco si mzuri sana, itafanya ukose kununua nyama.
Can we appreciate God as we invite Pastor Ezekiel Amboka?
Tuweze kumshangilia Bwana tunapomkaribisha Mchungaji Ezekieli.
Oh, hallelujah.
Mpe Bwana makofi, mpe Bwana makofi, shangilie Bwana, shangilie Bwana, shangilie Bwana.
Thank you so much.
Fungua tu kinywa chako, anza kumshukuru tu Mungu. Mpe Bwana sifa, shukurani nzuri, kwa sababu anastahili. Anastahili hizo sifa na utukufu. Umefika leo si kwa nguvu zako, si kwa uweza wako, neema ya Mungu imekuwa juu yako. Kwa hivyo mshukuru tu Bwana kwa sababu ya nafasi kama hii na usiku kama huu. Kuna wengine wanatarajia ama wanatamani wawe na nafasi kama hii yako na yangu kuweza kumuinua huyu Mungu, lakini hawana hiyo nafasi. Waitumie nafasi kwa dakika mbili, mshukuru tu Mungu, mwambie Bwana asante kwa rehema zako za kipekee. Umeniweka leo, pokea shukurani na sifa. Umesafiri njiani ukafika hapa salama. Wacha kinywa chako kikampatie Mungu shukurani na sifa. Wangapi wamebaki njiani kule wakisafiri? Mpe Bwana sifa na shukurani. Mwambie Bwana asante kunifikisha salama. Una nafasi nzuri ya kumwambia Bwana asante. Bwana anastahili hiyo shukurani yako.
Maana ndicho kitu peke yake unaweza mpa Mungu. Mshukuru Bwana kutoka ndani makilindi cha moyo wako. Mpe Bwana sifa, maana anastahili. We thank you, Jesus. And in Jesus' mighty name we have given thanks. Say amen. Naomba tu tukaweze kukaa. Nataka tu kuanza tukaweze au nikaweze kuchukua nafasi hii kuweza kushukuru Mungu kwa sababu ya mafuta ambayo Baba Mungu ameweka juu ya mzee wetu ama bishop wetu Lewis. Nataka tu mtu kwa nyumba tuchape makofi mazuri kwa appreciate mafuta ambayo Baba ameweka juu ya mtumishi wake. Sichukui nafasi hii
Twist kidogo ya chakula.
kama kitu ambacho
Kata cake. Iko sawa.
ni bure
Hii ni nini nakuanga chini unaona ile haina ipitishi.
Baba kunialika kuja hapa na kuweza kushiriki neno la Mungu. Mimi naichukua kama ni nafasi nyingine kubwa sana katika maisha yangu. Hakika sikuwa na nafasi nzuri ya kuweza kufika kwa sababu ya kalenda ambayo tunaipanga mwaka mzima. Kuna programu ambayo tulikuwa nayo kule mahali inaitwa Mbale, ambao wamesafiri wametembea Uganda, wanajua mahali inaitwa Mbale, naita past Tororo, alafu unaingia kule ndani kabisa kwa Wagisu. Ilikuwa ni nafasi pale na mkutano ambao unaendelea mpaka sasa hivi unaendelea, na kwa sababu Baba akisema yake inakuanga order, unaheshimu hata kama ulikuwa na programu gani unasimamisha, lazima uweze kufika. So nimefika, ilikuwa tufike hapa na mke wangu, lakini pia akawa ameshikana kidogo, ikabidi mimi nikuje naye abaki nyumbani ashughulikie mambo ya nyumbani. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya mchungaji ndugu yangu, rafiki, si ndugu tu katika Kristo, bali ni ndugu kabisa kutoka pale kwenye mfupa na damu, Pastor Enos ambaye ameweza kuunganika pamoja nasi. Tunampa Mungu shukurani na sifa. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya Pastor and Bishop James Osome ambaye pia ni rafiki, ni ndugu kabisa, ambaye pia ako pamoja nasi kwenye nyumba. Tumpe tu Bwana sifa nzuri ya makofi mazuri. Nashukuru Bwana kwa sababu ya Pastor Sami ambaye ako pamoja nasi kwenye nyumba siku ya leo. Huyu ni mchungaji pamoja nami na pia ni mwana kidamu, ako kwenye nyumba pamoja na mke wake. Makofi mazuri kwa sababu ya hao watumishi. Kuna watumishi wa Mungu mahali hapa wengi sana ambao wamekuja hapa, wameunganika pamoja nasi. Tuchape makofi mazuri ni kwa sababu yao. Wamesimamisha programu zao zote wakaweza kufika hapa. So tunampa Mungu shukurani na sifa kwa sababu ya siku kama hii ambayo Bwana ameifanya. Tumekutana na watu ambao tumeachana miaka mingi, Tumeweza kukutana nao pamoja katika mkutano huu. I'm not good in Kiswahili kwa sababu mimi ni Uganda kutoka Kenya, na Bwana ametuneemesha. Maje? Kwani nimesema vibaya?
Kiswahili si kidogo yako.
Oh, okay. Sawa sawa. So nimetembea na kutoka Uganda, tumetembea na watu kama watatu hivi kutoka Uganda. Kwanza kabisa tuna mtumishi hapa anaitwa Alo Binguni, anaitwa Haron. Ukitaka kumpata haraka kule Uganda unaita Alo Binguni, utampata haraka sana. Tuko na huyo ni mtumishi wa Mungu mzuri sana. Bwana amembariki na yeye ndiye PA wangu. We bless the Lord because of. Na tumetembea na mtumishi mwingine, ni mtoto pia, anaitwa Magi, ako pale nyuma. Ako kule nje.
Kuja hapa, kuja inua mikono. Inua mikono na
Inua mikono na mikono peke yake. Kiswahili wapendwa, Kiswahili wapendwa. Kiswahili wapendwa. Ako, hao ndio watoto tumetembea nao kutoka Uganda. Tunashukuru Bwana kwa hiyo neema, kwa sababu Bwana ametufikisha salama. Niko na vitabu vingi vya kusoma. Na kwa mkesha ukisoma vitabu vingi mnakosana na watu. Lakini sasa sijui.
Hujui nini ba? Sasa nini hujui?
This is a Nehemiah generation. Wakati niliuliza mzee aliponipatia mwaliko huu, kaweza kunipatia theme ya mkutano huu, nikasoma andiko. Naomba tu technician uweke pale hilo andiko, tuanzie pale kwa jina la Yesu Kristo. Nehemiah chapter number, unajua, weka.
Chapter number unajua.
Weka bwana, tunangojea tu wewe. Ukitaka kujua hao watu wanasomanga Biblia ama hapana, naambia weka tu. Wewe unasoma unasema tu thank you. Huyu anasomaga Biblia. Bwana akubariki sana. And I said, I prayed, Lord God of heaven,
Hallelujah.
O great and awesome God, you who keep your covenant and mercy with those who love you and observe your commandments.
Amen. Yes. Oh.
Haya si maneno tu kama maneno mengine unasikianga watu wakiongea. Ni maneno yaliyo na uzito mkubwa sana.
Yes.
Na huyu mtumishi wa Mungu Nehemia alikuwa na uchungu fulani katika moyo wake.
Aha.
Alipokuwa akiongea haya maneno akimwambia Mungu, I pray.
Aha.
Hili lilikuwa ni ombi la Nehemia.
Aha.
Mtu ambaye alikuwa tu kazi yake ni kubeba kikombe
Aha. Cupbearer.
na kupeleka mbele ya mfalme. Lakini hapa anapata ombi. Umejua unaweza pata ni jambo la muhimu sana ama la manufaa sana kuenda kukaa kwa nyumba ya mfalme na kazi yako ni kubeba tu ile wine ukipeleka mahali mfalme amekaa na kumpatia na kurudi kufanya shughuli zingine. Alafu akimaliza unaenda kuchukua ile kikombe unarudisha. Lakini alipopata niseme kwamba
Fungua hii.
wakati alipata
Fungua hiyo. Ndaweke hiyo betri sasa. Finya tu.
huo uzito katika moyo wake, ilibidi atoke na aache shughuli za kifalme na atoke aende angalie kule alikotoka, ni kitu gani kinachoendelea.
Aha. Aha.
Maana alipata habari ya kwamba zile kuta za Yerusalemu ziliangushwa na bado hazijajengwa.
Aha. Aha. Hallelujah.
Ikawa ni nzito kwake, ikamuumiza sana.
Nataka kuchange kuja
Na Mungu anayepeana mafuta akamjaza na mafuta kwa sababu ya ombi alilolifanya na Mungu, na Mungu akampa mafuta haya na akaomba ruhusa na akatoka na akaenda.
Amen.
Kwa ufupi, alianza, alipofika akapata kwamba mambo ni mabaya, watu walitoroka, waliobaki ni wachache, na katika uchache wao wengine hawana nguvu. Lakini Nehemia akakuja, na hakukuja tu, lakini alikuja na mafuta tofauti ya kujenga kuta ya Yerusalemu.
Hallelujah.
Sasa kwa ufupi, nimekuja kuleta habari njema inayosema faida zilizo katika mafuta haya ya ujenzi.
Hallelujah.
Faida gani zilizo katika mafuta haya ya ujenzi? The benefits of building anointing.
Hallelujah.
Nataka kuongea tu faida chache tu ambazo Mungu atatujalia usiku huu. Kisha Mungu akinijalia wakati mwingine siku ya ule hubiri nitakuja kuendelea pale na tutaweza kubarikiwa sana. Number one. Wapendwa, Kiswahili ndio naongeanga ya kuchekesha ama namna gani? Mniambie nijue nielewe.
Naona eyesight yako chini sana. You see. Inakaa red.
Kiswahili kama ni mbaya basi elewa tu, bora umeshika point. Yeah.
Mm.
Number one, kitu ambacho unafaa uelewe leo wewe ambao umekuja mkesha huu, that we serve a covenant keeping God
Hallelujah.
and not a Father Christmas God.
Ati.
Kitu ambacho nataka uelewe uliyekuja hapa.
Hallelujah.
The Bible says, I pray, Lord God of heaven, O great and awesome God, You who keep your covenant. You who keep your covenant and mercy with those who love you and observe your commandments. We serve a covenant keeping God and not a Father Christmas God. Psalms chapter number 89 and verse number 34. Psalms 89:34. The Bible says, my covenant I will not break. Oh my God.
Hallelujah.
God says, this is God speaking now. My covenant I will not break, nor alter the word that has gone out of my lips. Today I speak to you. Chochote ambacho Mungu alitamka juu ya maisha yako kitakuja kutimia, kwa sababu Mungu huwa hajuti na kile ambacho ameshanena. Mungu huwa hajuti na chochote alichotamka kwa juu ya maisha yako, hata iwe na familia yako. Bora Mungu alinena juu yako ya kwamba familia yako itainuliwa, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Maana maneno yatokayo kwenye kinywa cha Mungu huwa hayarudi mpaka yatimie, because he is a covenant keeping. Our God is not a man. Nimeona watu wakifanya maagano, wakiingia kwenye maagano, lakini mwisho wake wanavunja hayo maagano. But our God is a God who keeps his covenant. Anasema lazima agano lake litimie katika maisha ya mtu.
Hallelujah.
Faida mojawapo ya mafuta haya ya ujenzi ni kwamba Mungu akiwa ameweka haya mafuta juu yako, Mungu atatimiza ahadi yake aliyoifanya katika maisha yako.
Amen.
Ukiwa na mafuta haya ya ujenzi juu yako, chochote Mungu alitamka juu yako kitakuja kutimia. Shetani apinge asipinge.
Yes.
Watu wakisema ni one time, na Mungu anayefanya mambo makubwa, anayelinda agano zake, anasema 20 terms.
Covenant keeping. Hallelujah.
Our God
Yes. Is God.
is a covenant keeping one
God. Not a Christmas tree.
Naongea juu ya faida zilizo katika ujenzi ama mafuta ya ujenzi, faida zilizo ndani. Mojawapo, kile ambacho Mungu aliahidi maishani mwako kitatimia.
Yes. Amen.
Ukiwa na haya mafuta juu yako, hizi ahadi zote ambazo Mungu aliahidi. Wacha nikwambie,
Ta kuna
Yes.
Biblia hii unayoiona,
mwalimu hayo.
Biblia unayoiona nimejaa tu agano za Mungu na ahadi zake. Hii Biblia unaiona, listen to this. Every provision of redemption is available to whosoever will meet the conditions attached.
Amen.
Every provision ahead of you of redemption is available to whosoever will meet the conditions attached. Luke 6:40. Kila ahadi ambazo Mungu aliahidi katika maisha yako ni kwenye Biblia hii, Biblia yako. Kila ukombozi katika maisha yako, kila ahadi katika maisha yako, hizo ahadi zinakuja kutimia Bora ufuate, unaita namna gani sasa Kiswahili? Conditions, sheria,
Kanuni.
Magi.
kanuni. Yes, kuna kanuni zake lazima ufuate, na ukifuata hizo kanuni, hata wachawi wasimame, bora unafuata hizo kanuni ambazo Mungu aliweka, wewe utafika kwenye unaenda.
Yes. Yeah. Amen.
Wapende wasipende,
Amen.
Yes.
utafika kwenye unaenda.
Yes.
Hata wakitamka laana juu ya maisha yako, wewe unafuata sheria na kanuni zilizowekwa, utafika kwenye unaenda.
Aha. Yes. Yes. Amen.
Natamka usiku wa leo, Mungu akujalie neema ufike kwenye unaenda.
Yes. Aha.
Hata kama kuna vizuizi, Mungu atakuwekea flyover, utapita vizuizi.
Amen. Hey. Hallelujah. Aha. Amen. Fungua hiyo mic. Finya hiyo mic.
You know yes.
Finya na nguvu.
Look at this. Look at this now. Serving God is a vital requirement for accessing the blessings of redemption.
Aha.
Umeelewa hiyo? Serving God is a vital requirement for accessing the blessings of redemption. Another name of building is serving.
Hallelujah.
You're right, sir.
If you have this anointing of serving, anointing of building, let me tell you, it is a very vital requirement for accessing the blessings of redemption.
Hallelujah.
Matthew 6:33. Hey. Matthew 6.
That.
Matthew 6:33. The Bible says, tutafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine yote, wacha sio nusu, hayo mengine tunayohitaji yote yatafanya nini?
Hallelujah. Yeah.
Look here. But seek first, mache, the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added to you. All these things will be added to who?
Me.
So, serving God, this anointing of building means serving.
Hallelujah.
Nehemiah akaacha kule alikokuwa anaserve. Look here. The kingdom you serve, that kingdom will serve you.
Amen.
Na yule akaacha kule alikokuwa akifanya, akasema hapana, mimi sifai kufanya hii.
Endea ufalme. Ufalme ni
Akaacha hiyo, naenda kule ambako Yerusalemu kule kulibomolewa kuta, nikaweze kuanza kujenga, nikaweze kusimamisha. Now look at this. Anafanya hiyo. Kuna vitu zingine mpendwa, ukizifanya, kuna maombi mengine utaanza kuomba kuanzia leo. Praise the Lord.
Amen.
If you serve God wholeheartedly, kuna maombi mengine utaacha kuomba, utaacha kwa sababu ukiserve na Mungu anajua unachohitaji, atakifanya hata kabla umwambie,
Oh yes. Amen.
kwa sababu anaona moyo ambao una haja ya kutumika, anaona moyo ulio tayari kutumika, na huo moyo unapoendelea kutumika ama kutumika, yes, Mungu ataachilia kila ambacho moyo wako pia unahitaji.
Hallelujah. Oh yes. Aha. Amen.
Usiku wa leo uliyekuja hapa, kama ulikuwa na uvuguvugu wa kutumikia Mungu, leo inuka, Na utaacha maombi mengine kuomba. Utaacha hiyo maombi mengine kuomba, utaiacha. Hautaomba. Vitu vingine vitakuja vyenyewe. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Now, if you have this anointing upon your life, ukiwa na mafuta haya ya ujenzi katika maisha yako, mambo ya kuomba kama Mungu nibariki, hayo maombi utaachana nayo. Kwa sababu gani? We do not beg to be blessed. We serve to be blessed.
Amen.
Si kama unashika, mimi nimekwambia hii kesha nitasoma vitabu vingi na kama tutaingiana na wewe.
Taingiana sasa.
Maombi mengine utaachana nayo. Mambo ya kubembeleza Mungu nibariki, hautaomba hayo maombi. Kwa sababu gani? Wewe baraka zinakuja ukitumika. Hazikuji kwa kupiga chini magoti na kuomba. Baraka zinakuja ukitumika. Zinakupata kwa njia ukitumika. Ukitumika unavuta attention ya Mungu. Ukitumika unagusa moyo wa Mungu. Na Mungu anagusa hitaji lako. Matthew 23:25. No. Exodus 23:25 to 26. Exodus chapter number 23 and verse number 25 to 26. The Bible says,
Ndio bless.
tuangalie pale sote. So you shall serve the Lord your God, and he will bless your bread and your water. And I will take sicknesses away from the midst of you. No one shall suffer. Oh my God. No one shall suffer. If you are here and you are suffering, today, anza kutumikia Mungu. Mungu atatoa your suffering na alete baraka juu ya maisha yako. Serve God, my friend. He says, no one shall suffer miscarriage or be barren in your life. I will fulfill the number of your days, says the Lord. Ni Mungu anasema. Huyu si baba yako anasema, ni Mungu wa mbinguni anasema ya kwamba ukinitumikia, mkinitumikia, hii ni agano Mungu anaweka kati yake na watu wake. Na Mungu ni Mungu alindaye agano, si Mungu ambaye anakengeuka. Kukengeuka ni nini? Ni kuacha njia. Kama ulikuwa unaenda huku, unageuka unaenda huku, hiyo ni kukengeuka. Mungu si mtu wa kukengeuka. Yaani alisema hii na anageuka anafanya haya. Hapana. Akisema so you shall serve, kitu cha kwanza ni wewe kuserve. If you serve, then God will do what? God, he shall bless your bread and your water. Siku hizi watu wengi magonjwa wanaogonjeka ni chakula na maji. But listen to me, when God says, I will bless the water, oh, I will bless the water, I will bless the water. Hata ukikunywa hiyo mbaya, God shall bless it. Magonjwa mengi yametokea kwa maji na vyakula. Unasikia watu wengine wanasema mimi sikuli hii, mimi sikuli hii. When you enter into a covenant of serving him, the Bible says he will bless your bread, he will bless your water, and I will take sicknesses. Hata kama ni
Alsa, leo unapona. Today, I'm saying today, as we are entering into a covenant in this generation of Nehemiah, oh, the generation, kizazi ambacho ukifanya mazuri watu hawaoni haya mazuri unayoyafanya, wanaangalia kasoro yako. Listen to me, hicho ndio kizazi tunaishi leo. Watu wanaangalia makosa yako. Nehemia akaanza kujenga kuta za Yerusalemu, wakatokea wanaume wengine wakasema, unafanya nini? Hata mbweha akikuja akigusa mguu namna hii zitaanguka. Hiki ndio kizazi tuko ndani leo. Watu wamejaa na madharau, na watu haangalii ambacho hawaangalii wanachokifanya, wanaangalia chenye wewe unafanya. Sijui kama nimesema vizuri. Kiswahili ni mzuri. Watu hawaangalii. Mtu hawi busy na chenye anafanya, anaangalia chenye mwenzake anafanya. Hii ndio kizazi ambayo tuko ndani leo. Na Nehemia kilichomsaidia Bwana akainua maisha yake.
Yes.
Alitumikia Mungu.
Hallelujah.
Hakuangalia watu.
Aha.
Aliangalia Mungu aliyemuita.
Yes.
Aliangalia Mungu aliye
Amen.
licha ya watu kuongea, aliendelea kujenga, maana alikuwa na mafuta juu yake.
Aha. Amen.
Oh, alikuwa na mafuta juu yake.
Yes.
Yalimsaidia kuendelea.
Aha.
Hata wakiongea, yeye anaendelea kufanya kile ambacho Baba alimwambia kufanya. Leo hii naongea na moto, ukifanya kitu kidogo watu wanaanza kuangalia na wanaanza kuongea vibaya. But today receive this anointing ambayo itakuwezesha kufanya maneno ambayo hata watu wakiangalia, hata watu wakianza kuachilia laana, mafuta yanakubeba, yanakuegelea, yanakusongesha mbele. Na haya mafuta ukianza kufanya, Mungu anakupa kibali cha kuanza, anakupa kibali cha kuendelea, anakupa kibali cha kumaliza vizuri. Verse number 26. 26. No one shall suffer miscarriage or be barren in your land.
Yes. Aha.
I will fulfill the numbers of your days.
My days.
Amen.
Hey, leo naongea juu faida za ujenzi, faida za mafuta ya ujenzi.
Aha.
Yes.
Hizi faida umojawapo, Mungu anakuongezea hata kama ulikuwa ukufe kesho, haukufi. Unasonga mbele.
Yes.
Unaendelea. Wakipanga ajali, unaepuka ajali.
Yes.
Bwana anaweka flyover, unaruka ajali, maana kuna mafuta
Amen.
Oh yes.
ya ujenzi.
Ndio.
We do not beg to be blessed. We serve to be blessed.
Amen.
Kama wewe unapenda kupiga magoti ukiomba Mungu nibariki, utaomba sana.
Achana naye.
Kuanzia leo achana nayo.
Yes.
Serve God. Serve God.
Amen.
Serve God.
Amen.
Bila kulalamika, bila kubembelezwa na bila kusukumwa.
Aha. Oh yes. Oh yes.
Serve God.
Amen.
Na vitu zingine zitakuja tu kwa maisha yako.
Amen.
Vitu zingine hata itakusumbuanga.
Inakusumbua hata leo, haitakusumbua.
Yes.
Leo unatoka hapa na haya mafuta.
Amen.
Unatoka hapa na haya mafuta.
Amen.
Ukienda nyumbani hautalazimishwa.
Yes.
Hautalazimishwa. Kutumikia Mungu hautalazimishwa. Kuna washirika wengine wakiingia kanisani, kiti kama imekaa hapa, yes, kiti iko tu hapa, anajua hii kiti iko hapa wrongly, lakini anaipita tu. Kwanza anaomba hapa, anaomba tu, anaipita, anajua hii kiti iko mbaya.
Yeah.
Shamba la baba na mama, maharagwe na mashamba. Shamba la gani? Tengeneza kiti ikae mzuri, ndio uanze kushambanazika mahindi na maharagwe.
Yes. Go deeper.
Na Mungu wa mbinguni ataangalia utumishi wako,
Aha. Oh yes.
njia zako zinafunguka.
Amen.
Faida ya pili ambayo tunapokea kwa mafuta haya, ukiwa na mafuta haya, faida yake mambo na promotion. No, mambo na promotion hutabembeleza Mungu. We not beg God for that, but what we serve just God on our way to promotion.
Hallelujah.
We serve God on our way to promotion.
Hallelujah.
Luke 19:17. Hatubembelezi Mungu hiyo mambo na promotion, hatubembelezi Mungu, hapana. We do not beg God for promotion, but we serve our way to promotion. 19, the Bible says, and he said to him, well done, good servant. Oh my God. He said, well done, good servant, because you are faithful in every little. Have authority over 10 cities. Oh my God.
Hallelujah.
Verse 18.
Makatila pakosida lima kasidi.
And the second came, saying, Master, your mina has earned 5.
You are minor. Hey, and minus.
Verse
Aliba katita polia.
number 19. Likewise, he said to him, you also be over 5 cities.
Hallelujah.
Bring another verse.
Hallelujah.
Number 20.
Hallelujah.
The Bible says, then another came.
Hallelujah.
Hawa ni watumishi wanakuja vile Mungu aliwapeana kila ambacho aliwapea.
Aha. Aha.
Kila mtu hapa ako na investment ya Mungu. Upende ukae hapa na kwambia hii, kila mtu hapa ako na investment ya Mungu ndani mwake.
Amen.
Na hawa aliwapatia yao. Sasa kila mtu anakuja na majibu. Watatu akamwambia, then another one came saying, Master, here is your mina which I have kept put away in a handkerchief. Oh my God. Give us another verse. For I feared you because you are an out.
An austere man. Austere man.
Austere man here.
Yes.
You collect what you did not dispose and reap what you did not.
What? Deposit. So.
Mungu akamwambia aje sasa? And he said to him, listen, out of your own mouth I will charge you, you wicked servant. You knew that I was an Australian man, collecting what I did not deposit and reaping what I did not sow. Give us another verse. Why then did you not put my money in the bank? That at my coming I might have collected it with interest. We do not beg for promotion. We serve Way.
Promotion. Hallelujah. Oh.
Utumishi wako kwenye nyumba ya Mungu, hiyo ndio Mungu ataangalia, alafu aseme huyu mtumishi wangu anafaa hii.
Aha. Oh yes. Aha. Oh yes.
Leo hii, siku ya leo, na kutangazia leo mafuta ya ujenzi yawe juu yako.
Yes. Yes.
Ukitoka hapa, Mungu akupatie promotion.
Yes. Amen.
Ukitoka hapa, Bwana akupee promotion, kwa sababu kuna mafuta ya ujenzi juu ya maisha yako, mafuta ya utumishi juu ya maisha yako, hata kwa ndoa yako utapokea promotion kwa sababu ya utumishi wako kwa hiyo ndoa.
Yes. Amen. Yes. Amen. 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 Yes. Amen. Viva! Spiritual sharpshooter.
Let me tell you this. Ukiwa hapa na hutumiki kwa kanisa lako lenye unatoka, toka hapa na uambie Mungu, nifanye, nipatie mafuta haya, nitoke hapa nianze kutumika. Maana kupitia utumishi ndio Mungu atakureward.
Google.
Mungu hatakureward kulingana mdomo wako mwingi kwa kanisa, hapana. Atakureward kulingana mtumishi wako.
Rudia kidogo. Rudia hapo. Sio wa mdomo.
Yes, utumishi. Tumika my brother, tumika my sister.
Aha.
Mambo mengine hautaomba Mungu.
Oh yes.
Hiyo ndio faida ya kuwa na mafuta ya utumishi.
Hallelujah.
Hautabembeleza Mungu mambo mengine.
Hallelujah.
Hautapiga magoti kama Mungu nipatie promotion.
Ah.
Mungu ataangalia unafanya nini.
Oh yes.
Unafanya nini?
Oh yes.
Unafanya nini?
Oh yes.
Kwenye nyumba ya Mungu. Unafanya nini?
Oh yes.
Unafanya nini?
Oh.
Promotion itakuja yenyewe.
Amen.
Wewe uko hapa unafanya kazi kwenye unafanya, no promotion. Umefanya kazi miaka hiyo yote, no promotion. Na kuna promotion lazima. Hakuna kazi yenye unafanya yako haina promotion. Hakuna. Hakuna. Mimi mzee alipoanza kunilea sikuwa na chochote ninaweza hata kuongea kwa watu sikuwa sijui. Nilikuwa sijui, lakini nikawa na roho hiyo, nikawa na tamaa hiyo, mafuta hiyo ikawa ndani mwangu. Sikuwa na chochote naweza sema mbele ya watu. Kuna siku wakaalika mkutano kule Samia, na wakasema watumishi fulani na fulani wako hapa kwa picha wameweka, wakaweka others Pastor Ezekiel. Lakini sikuchoka.
Hey.
Sikuchoka.
Yeah.
Niliendelea kutumikia Mungu.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Kutoka kwa others, Mungu akaangalia leo hii. Haleluya.
Spiritual superstar.
Bwana, my friend, tumika.
Yes.
Tumika.
Oh yes.
Unajua kinachozuia watu wengine kanisani kutotumika, akianza kutumika namna hii, zile roho za nyanya yake alikufa hajaokoka, na unaleta michezo kwa kanisa kwa sababu nyanya yake alikufa
Aha.
na deni la sigara ya kali.
Yeah. Go deeper.
Hiyo roho inakuja ukianza kutumika hivi, ina roho inainuka ndani mwako, inasema wewe sasa, mimi ni nyanya yako, nilikufa sijaokoka, kwanza na deni ya sigara ya sasa wewe unatumika, unaenda wapi?
Aha.
Huyo mtu anaanza kurudi nyuma polepole.
Sigara.
Alikuwa muombaji mzuri, siku hizi hata haombi.
Eh.
Ila sasa mzuri, sasa anakuja akichelewa.
Aha.
Kumbe si yeye, ni nyanya henye halikufa na ako na deni kwa duka ya jirani.
Si yeye. Eh, sigara. Aha. Oh yes.
Akiinuka, hata kama ulianza kuomba, hiyo mambo inashuka chini. But today, receive this building anointing.
Yes. I receive it.
Mungu akupe promotion penye uko.
Amen.
Mungu akupe promotion penye uko.
Amen.
Hata kama unafanya kazi kwenye unafanya huko kazi, Bwana akupe promotion. Point number 4. The benefits of building anointing. Number 4, we do not beg to be honored.
Yeah.
I tell you, these are the benefits of building anointing. We do not beg to be honored. We serve our way to honor.
Yeah.
We serve our way to honor. Hey, maombi ingine utaacha mpendwa. Ati Mungu nipe heshima, penye nimezaliwa umenidharau. Mungu nipe heshima. Mungu hasikii maombi hayo. Mungu anaangalia utumishi wako, anakupa heshima, anakuinua penye wamekudharau. Tumika mpendwa, penye umedharauliwa, Baba anaenda kukuinua, maana anaona utumishi wako. John 12, John 12, 24 to 26. Nimebakisha moja, alafu kuna kitu kipya kinataka kutendeka. Are you there?
Yeah.
Now listen. Most assuredly, I say to you, unless a grain of wheat falls into the ground and dies, oh my God, it remains alone.
Yeah.
But if it dies, it produces much grain. Oh, the most important word here is to die.
Die.
If you die in the Lord, Mungu anakuinua, anakuanika, watu wanakuona. Ukiwa unashuka, kukufa ni kushuka. Listen, he who loves his life will lose it, and he who hates his life in this world will keep it for eternal life. If anyone serves me, oh my God, when anyone serves me, let him follow me. And whoever I am, there my servant will be also. Oh my God, listen to that. If anyone serves me, he repeats the same statement. If anyone serves me, him my Father will honor. Oh, we serve our way to honor. We do not beg for honor. Hatubembelezi Mungu kutupa heshima. Tunaomba, tunafanya tu kazi ya Mungu na Mungu anatupa heshima, anatufunika na heshima. Bwana akufunike na heshima usiku wa leo, hata kama umedharauliwa. Kuna watu wengine hata kuna kitu chochote kule nyumbani hawezi kukupigia simu, maana hauna heshima. Listen to me, usiwaangalie. Serve God, serve God, serve God, and that God, oh my God, he will bring honor to your life.
Hallelujah. In season and out of season. Hallelujah.
May God give you honor. Mbegu yako ya kujiinua ikikufa, Bwana anaenda kukupa heshima. Shuka chini, Bwana akupe heshima. Usiku wa leo naongea na roho ya mtu, naongea na nafsi ya mtu ya kama hautabaki bure vile ulivyokuja hapa, unaondoka hapa na heshima.
Hallelujah.
Natangaza hii Baba na Mungu ambaye alimuita Bishop Lewis mahali hapa, oh, Mungu wake, naomba kwamba na Mungu wangu unapotoka mahali hapa, Mungu akupe heshima.
Hallelujah.
Mahali hauheshimiki, wacha Mungu akupe heshima.
Ukitumika, Bwana akuonee huruma na kupe heshima. Maisha yako yaone heshima. Kule Uganda kwenye nahubiri, nilifika pale wakati watu hawanitambui na hawanijui. Saa zingine Mungu anaweza fanya kitu katika maisha yako na hii kitu kutambulishe kwa watu.
Amen.
Anaweza leta kitu mbaya. Nisikize vizuri. Anaweza leta kitu kibaya ama kizuri kwa uzuri wake kwako, ili penye uko ukaweze kuinuka na uonekane. Wakati nilianza huduma, tukasonga tukasonga tukasonga, tukafika mahali watu wakasema, huyu pastor ako na majini, huyu pastor kuna nguvu zingine ako nazo tofauti na nguvu za Mungu. Hiyo peke yake tu ikasample mioyo ya watu, wakajua kuna pastor fulani mahali fulani. Hata wenye walikuwa hawanijui walikuwa wanasikia tu Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel anatoka wapi? Sasa kuna siku nyingine member of parliament kwa hiyo eneo akakuja, na alipokuja akasema, kabla nianze rally yangu nataka Pastor Ezekiel aombe. Hapo wengine ambao walikuwa wanasikia tu jina Pastor Ezekiel, Pastor Ezekiel ako na majini, ako na nguvu zingine, wakakuja niliposimama na nikaanza na nikaachilia maombi, wakasema okay, ndio huyu naye wanamdanganyia, huyu naye tunamjua, huyu naye tunaelewa vizuri, tumejua penye anatoka, tumejua penye anaishi. Kumbe Mungu alileta hiyo ya ubaya isambae, watu wajue ni nani. Niliposimama wakaelewa ni nani. Let me tell you, kwa huo mtaa wote wanaelewa, wanajua kama kuna mgonjwa tupeleke kwa Pastor Ezekiel. Kama kuna mtu yeyote ako na shida tupeleke kwa Pastor Ezekiel, kwa sababu Mungu alinitambulisha. Si kuangalia maneno yao. I served God. I served God. Niliendelea kutumikia Mungu na Mungu wangu akaweza kunisikia na akaniinua na watu wakanijua, nikainuliwa na akanipatia heshima. Penye napita lazima wasimame, kwa sababu wanajua huyu ni mtumishi wa Mungu. Bwana akupe heshima penye unaishi. Bwana afanye kitu kidogo katika maisha yako kikaweze kukutambulisha wewe ni nani. Praise the Lord. Namalizia na hii. Oh, nasikia mwenye nyumba kama ameingia, lakini wacha tumalizie hii.
Hallelujah.
Wow. Wow. Nasema hii, tuende kwa hii. The benefits of building anointing. We do not beg for breakthrough. If you have this anointing of building, you do not beg for breakthrough. What is you serve your way to breakthrough.
Yes, sir.
Hiyo ni lugha ya mbinguni, sikusutue. Just serve your way to breakthrough.
Hallelujah.
Let me tell you. Hapa mahali panaonekana hapana njia, lakini kuna njia.
Yes, sir.
Ni ukweli ama si kweli? Hapa hakuna, Panaonekana hapana njia. The Bible says God makes a way.
Where it seems as though there's no way.
It seems God makes a way. Now listen.
Hallelujah.
Hapa mahali hapana, panaonekana hapana njia, lakini kuna njia.
Hallelujah.
Kuna vitu katika maisha haya tunayoishi leo vinakuja vinakwama mbele, alafu unaanza kuona ni kama hakuna njia hapa. Hey. But when you serve God with this anointing, when you serve God with this anointing, the breakthrough will just come your way.
Hallelujah. Hallelujah.
Am I speaking to someone here?
Yes.
Luke chapter 5 and verse number 1 to number 8.
Hallelujah.
Luke. Leo usiku huu mafuta ambayo Mungu aliweka juu ya Bishop Lewis. Kama umekuja hapa na kwa maisha yako unaona kama kuna vitu vimekwama, yaani unaona kama hakuna njia hapa, hapa hakuna njia. Today the anointing is in the house.
Hallelujah.
The Bible says, so it was as the multitude pressed about him to hear the word of God that he stood by the lake of Gennesaret.
Hallelujah.
Verse number 2. And saw two boats. So what? So he saw two what? Boats standing by the lake. But the fishermen had gone from them and were washing their nets. Mimi ni mvuvi, nataka kupatia story ya uvuvi kupitia haya maandiko. Let us read. Then he got into one of the boats, which was Simon's, and asked him to put out a little from the land. And he sat down and taught the multitudes from the boat. When he had stopped speaking, he said to Simon, launch out into the deep and let down your nets for a catch. Oh. The Bible says, but Simon answered, listen to this. And he said to him, Master, we have toiled all night and caught nothing. Oh, nevertheless, at your word, I will let down the net. Next verse. And when they had done this, they caught a great number of fish, and their net was breaking. Oh, next verse. So they
Signaled.
They signal.
Yes, they signaled to their partners. Listen.
Hallelujah.
Acha tusimame hapo kidogo. Boti zilikuwa ngapi? Si useme ni mbili. Sasa umejua shida umaskini inaanzianga hapo.
Asante.
Wakati tunakwambia sema mbili unanyamaza. Na kila mdomo unaofungwa destiny yake inafunguanga.
Yes.
Let me tell you this. Boti zilikuwa ni ngapi?
Mbili.
Na Yesu akawa anafanya nini? Anafundisha jameni, si useme hivyo.
Anafundisha jameni.
Sasa katika kufundisha kwa Yesu, alipomaliza kufundisha akaambia Simon,
Songeza kidogo.
songeza boti kidogo iingie kilindini pale. Lakini kuna statement yenye Simon alifanya. Akasema, Bwana, tumeteseka usiku wote. And imagine uvuvi, mvuvi akienda kuvua, samaki zinapatikana usiku, mchana hakunanga. Sasa Simon anajaribu kupingana na Yesu kulingana na desturi za uvuvi. Alielewa ya kwamba Yesu haelewi uvuvi.
Yeah.
Yeye ndiye ana ujuzi wa kuvua.
Okay.
Samaki zinapatikananga usiku. Na Yesu anakuja anaambia mchana niweke nyavu kilindini.
Yesu anamwambia mchana.
Lakini akakumbuka neno moja.
Na kwamba huyu ni Bwana wa mabwana. Na akasema kwa neno lako nitaweka nyavu kwenye maji. Listen. Boti zilikuwa ngapi? Mbili. Kwenye maji. Zimesukuma kwenye maji.
Sasa anatuma moja.
Sasa moja Yesu akaingia ndani. Na alipoingia ndani akasema rusha nyavu sasa. Na Simon akarusha nyavu zikaanguka kwenye maji. Ile boti yenye Yesu hakukuwa ndani wakabaki pale. Sasa hawa maandiko wanasema wakashika samaki wengi sana. Listen, bahari ni moja, boti za mbao zote ni za mbao. Hii ndio maana watu wote tunakuja kanisani. Kanisa ni moja, Mungu ni mmoja, pasta ni mmoja, lakini wanaobarikiwa ni tofauti. Wanaoinuliwa ni wachache, wanaobarikiwa ni wachache, wanaopata breakthrough ni wachache. Wengine wanangojea vile Mungu amebariki huyu, anawaitia tu kuja. Listen to me, unatoka hapa leo, oh, Mungu anaachilia hizi baraka kwako. Wale ambao wanadharau utawaita kwenye kibarua kwa, utawaandika kazi. Mungu anaachilia baraka kwako, utawaandika kazi. Watakufanyia kazi. Watakuwa watumishi wako. Oh, sikia hii usiku wa leo, Mungu anaweka breakthrough. Mungu anaweka breakthrough. Mungu anaweka breakthrough. Waliokudharau utawaandika kazi. Oh, waliokunenea mabaya unawaandika kazi, kwa sababu Bwana amekuwekea mafuta, mafuta mengine amewekea breakthrough maisha yako. Usiku wa leo Mungu aachilie breakthrough maishani mwako. Usiku wa leo Mungu aachilie neema juu ya maisha yako itakayokubeba katikati ya maadui. Neema hii ikaweze kukubeba. Bwana aweke breakthrough. Watu waliokutusi, watu waliokudharau, Bwana anafungua mlango. Bwana anaweka breakthrough in the name of Jesus. Walisema hutaweza, Bwana anakupatia kibali. Walisema hutaweza, Bwana anakupatia kibali. Walisema huduma yako haikuna mahali itasonga, Bwana anakuwekea breakthrough. Utawaita tena. Waliosema hutaoleka, unawaita kwenye harusi yako. Waliosema ya kwamba hautaoa, unawaita kwenye harusi yako. Listen to me. Bwana anaweka
Oi, ah, ah, ah.
Hallelujah.
usiku huu, usiku huu, usiku huu, usiku wa sifa, usiku wa sifa.
Hallelujah.
Listen, sifa zilifanya breakthrough ikapatikana. Wakati walishika, wakashika Petro. Hey! Walishika mara ya kwanza, wakashika mara ya kwanza. Hey! Mbingu likanyamaza. Listen to me. Wakashika wengine wanaitwa Petro, mbingu likajibu. Sifa, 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 sifa. Wakina Silas, Silas, Silas wakiwa ndani ya ufungwa, wakiwa ndani ya jela. Listen to me. Malaika akakuja. Malaika alipokuja akamwambia Silas, Silas, simama, jifunge mshipi, vaa viatu, breakthrough iko, mlango umefunguka. Leo hii, usiku wa leo, mlango unafunguka, mlango unafunguka, milango inafunguka, mbingu inafunguka, mlango unafunguka mbele yako, mbele ya huduma, mlango unafunguka. Inua mikono yako, inua mikono yako. Listen, kuna mtu uko hapa, watu walikunenea maneno mabaya, wengine wakasema hutaweza. Oh, Wengine wakasema magonjwa yako hautapona. Listen to me. Tonight, tonight, Bwana anafanya breakthrough. Vilivyokataa. Oh, mlango unafunguka. Nasikia anga limefunguka. Nasikia mbingu limefunguka. Anga yako unapenya, unapenya, unapenya kwenye anga nyingine. Unapenya kwenye anga nyingine. Kunapatikana breakthrough.
Oh my God. Inua tu mikono yako, inua tu mikono yako. Oh. Unastahili Ebeneza. We give you the praise, our Father. Oh. Huu mkesha hauachi mtu vile alivyokuja. Nakwambia
boti zilikuwa mbili, lakini boti ambayo Yesu alikuwa ndani,
oh,
walishika samaki mpaka nyavu zikaanza kuraruka. Wakawaitia wengine ambao walikuwa neighbor, kujeni. Hivyo ndivyo itakavyokuwa juu yako unapotoka hapa. Siongei maneno yangu. Hivyo ndivyo Mungu anaenda confirm his word. Our God is a covenant keeping God. Anaenda kutimiza agano lake katika maisha yako usiku huu wa leo. Bwana anatimiza agano lake. Anaweka njia mahali hapana njia.
Usiku huu. Nikupe jina gani? Ankuja tuongoze kwa huo wimbo. Just give us a worship song.
Majina yote mazuri.
Stahili Yesu, tunakupa utukufu.
Love Jesus. Shete rakata rabose.
Hakuna lisilowezekana.
We love you, Jesus.
Stahili Yesu, wewe ni mwema mtakatifu. Hakuna Mungu kama wewe. Kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama wewe. Kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwingine kama wewe. Hakuna uwezo kama wewe.